Mpenzi mtazamaji wa Ranci TV, kwa majina yangu naitwa mchungaji Melkizedek William wa Morogoro, maeneo ya Melela, Kololo. Na kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Neno la Mungu kinachorushwa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 6 ya mchana. Somo letu tuliloanza nalo siku za nyuma ilikuwa inahusiana na kumbeba Yesu uheshimiwe. Mpenzi mtazamaji wa Ranci TV, somo letu lina faida kuu kama tatu. Faida ya kwanza, ukimbeba Yesu utaheshimiwa, uchumi wako utapanda kama tulivyozungumza siku za nyuma, tulifundishana. Lakini faida nyingine, kitabu kile cha Mathayo sura, Yohana sura ya 15 ule mstari wa 4. Naomba nisome moja kwa moja. Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Ukiruka kidogo ule mstari wa 5, ule mstari wa 6 samani, ukiruka kidogo mstari wa 6 anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa moto yakateketea. Mstari wa 7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo faida ya kwanza tulijifunza ni kuheshimiwa, na tukasoma kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza, tukaendelea mpaka ule mstari wa 7, tukamalizia mazingira ya pale. Lakini leo tunaangalia faida ya pili. Faida ya pili, Yesu anasema kwamba maneno yake au mafundisho yake yakikaa ndani yetu sisi, lolote tutakaloliomba tutapewa. Unaumwa, ukiomba kwa Mungu kupitia Kristo Yesu utapewa. Una shida yoyote utapewa. Leo tutajifunza faida mbili tu kwanza, alafu tutaendelea awamu nyingine na faida ya tatu. Lakini kwa leo nilikuwa naomba uelewe jambo hili ya kwamba bila Yesu haiwezekani. Bila Yesu hautaheshimiwa. Uchumi wako, miradi yako, mipango yako haitaheshimiwa. Lakini leo tunajifunza tena kipengele kingine ya kwamba lolote unalomwomba Mungu kupitia Kristo Yesu unapewa. Mungu anakujibu, Mungu anakupa kwa sababu tu umembeba Yesu. Kwa faida ya kumbeba Yesu nyingine ya pili ni kwamba Mungu atasikia maombi yako kwa haraka kwa sababu tu umembeba Yesu ambaye kwako wewe sasa ni wa thamani, sasa ni wa maana, ni wa muhimu. Na faida, kabla sijaenda kwenye faida ya tatu, faida hii wako watu wengi ambao walikuwa na magonjwa, lakini baada ya kumbeba Yesu wakamwomba Mungu awasaidie ili Yesu aondoe matatizo walionayo, shida walizonazo, magonjwa walionayo. Kuna video utaiona muda sio mrefu ambayo inaweka wazi wale wote waliompa Yesu maisha yao na wakambeba Yesu katika maisha yao, kuna magonjwa walionayo, lakini Yesu akayaondoa. Wako wengine wakatapika vitu vibaya ambavyo wachawi wamewalisha usiku kwenye ndoto bila kujua. Hata mpenzi mtazamaji, mimi naamini hata wewe kuna maeneo mengine ya mwili wako yanakusumbua, mgongo, tumbo, kichwa, miguu. Lakini nataka nikwambie hii video utaiona iko mbele yetu muda sio mrefu, utaiona muda sio mrefu. Utaona kabisa jinsi watu wengi Yesu akiwasaidia kutapika vitu vibaya walivyomezeshwa kwenye ndoto katika jina la Yesu Kristo. Angalia video inayokuja mbele yetu, alafu baada ya hapo tutaendelea na kipindi kingine. Utafurahia, utaona faida ya kumbeba Yesu katika jina la Yesu. Nami nakuacha video hiyo, barikiwa. Amen.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tumbo lako lifunguliwe, tumbo lako lifunguliwe, tumbo lako lifunguliwe, tumbo lako lifunguliwe.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Safi sana. Wow. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haya, njoo, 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 mwingine aje, mwingine aje. Kwa jina la Yesu ni hai. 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 Wale wazima, wale wazima, wale wazima, wale wazima. Tuishi pamoja. Asante Yesu wa Nazareti. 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 Hebu msogeze pembeni, sogeze pembeni, mwingine aje, mwingine aje, mwingine aje. Mwingine aje, mwingine aje, msaidiane huyu. Shika tumbo mama. Kwa jina la Yesu ni hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ni hai. Chochote ulichomezeshwa kitoke.